Jadili mambo kwenye mitandao, lakini mwisho anakuwa kwenye mkondo na mtiririko wa kisheria. Kwa hiyo hilo jambo halishangazi.
Wewe mnamsaka naye.
Tutamkamata, wala hatumsaki, kwa sababu si mtu muhimu au wa ajabu sana wa kusaka. Jeshi litamkamata, litamhoji kwa mujibu wa sheria, na tutaangalia mkondo wa sheria unatuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo si kweli kwamba anasakwa kama anavyojieleza yeye, labda hawezi kupatikana.
Afande, mlipata muda wa kuwasiliana na Chadema, pengine kauli walizokuwa wanatoa wazirekebishe kama zilikuwa zina viashiria hivyo walivyovitaja, ili waweze kuandamana kwa amani?
Jukumu la jeshi la polisi kabla ya kulifanyia jambo, kabla ya kufanya jambo lolote linalohusiana na uchunguzi au masuala ya kijinai ni kuchunguza. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuchunguza, kupata ushahidi, na ukipata ushahidi kukamata. Kwa hiyo hayo ndio majukumu yetu ya kimsingi, na ndio maana nimekuambia baadhi ya matamko ya viongozi hao wa juu yalitupelekea sisi kutoa tamko kwamba maandamano haya sio ya amani kama wao wanavyotangaza. Sasa matamko gani? Tutakutana nao mahakamani.
Madai yao wanasema kama mlihisi kwamba kuna uvunjifu wa amani, wajibu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba amani haivunjiki. Nyinyi mlipaswa kuwapa ulinzi, kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maandamano yao na si kuyapiga marufuku maandamano.
Ziko mbinu nyingi za kuzuia tukio kutendeka. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia matukio ya kihalifu kutendeka. Kwa hiyo mbinu, ujuzi ni chaguo la taasisi. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni amani. Sasa inapatikana kwa njia gani? Ni option. Kama tunaona kwamba kutatokea na uvunjifu wa amani, kwa nini turiski amani ivunjike eti ndio tukamate? Itakuwa ni jeshi ambalo halina weledi.
Tunaomba kujua bwana.
Una mwelekeo kabisa kwamba tukio fulani litatokea, kwa hiyo unalisubiri litokee halafu ndio ukamate, halafu una ushahidi wa kutosha juu ya jambo hilo. Kazi kubwa ya jeshi la polisi Tanzania ya msingi ya kisheria ni kuzuia matukio, wala sio kuyasubiri yatokee halafu ndio uyapeleleze, halafu uende na ushahidi mzuri mahakamani wakati tukio limetokea.
Bwana.